Nikuulize sasa.
Ehe.
Kimfano vijana kama hawa ambao wako saizi ya kati, yani hawapo kwenye utu uzima, bado wanapambana, kwa umri wao waliokuwa nao hawa, ungewashauri wafanye mambo gani angawa?
Eh. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Mimi siwezi nikawashauri wanayewashauri wale wanayeambiwa wanani, yaani wale pale ni ndoto zao. Maana huwezi ukamshauri wewe mwanadamu, maana hata rahisi yeye anatoa fomula, anayeshindwa na maisha atajua mbele ya safari, lakini huwezi ukamwelimisha wewe hapo uliokuwepo.
Kimfano, kwa sababu tunachukulia mfano labda huyu angekuwa mtoto wako, alafu baba anakwambia, baba, nataka unishauri nifanyeje kwenye haya maisha ili niweze kufanikiwa.
Eh. Ehe.
Anakwambia baba, nataka unishauri nifanye nini ili niweze kufanikiwa, kwa sababu wewe ndio baba yangu mzazi.
Sasa mimi siwezi nikatafakari kwa sababu mimi mwenzako sina uwezo wa kumzaa huyo.
Kwa nini hauna uwezo wa kumzaa?
Nitatafakari hawa wenzetu waliokuwepo na kizazi, anaelewa kwamba ingekuwepo ni mtoto wangu.
Kwa hiyo wewe huna kizazi?
Eh.
Ah.
Sasa wewe bwana mtu.